Masamia ndio komando, komando wanawake ndio komando, komando wanatupeleka uchumi wa kwanza. Elimu ya msingi ni bure, ni bure, sekondari nayo ni bure, ni bure, walemavu wa mama mkopo sio na riba.
Noma sana. Bila shaka huu ni wimbo mahususi kabisa kwa sababu ya mama yetu Mama Samia, si ndivyo?
Ndio.
Yo, narudi mtani pesa yangu kuizungusha, kibidi kuwekeza kamangi mwenye kiduka. Zamani nilipiga mpaka mapusha, siku hizi nawaungia mapuli ya kuzungusha. Ndo zetu mtani, kipaji na fani, ukimwi natishia kutoa kwenye ramani, kichicholo mpitia nataka umweke ndani, naweza pita hata mwezi mjini hatuonekani, hatuonekani, hatupo ndani, hatupo mtani, tupo mjini na tuonani, yani waasikisiwa, wabala ya bala, maasi yamejaa, mi nafasi nimeitwa, malezi ya baba nafanya usimpende mama. Kwa hiyo siku mama akiondoka hakuna garden. My mama aliniambia mafanikio iko juu. Go ki go ki.
Ejo, ni kijana wako yule yule Sinde Badi Masinde mwana wa Kaya, si ndivyo? Na hii ni Get to Know ambayo inakuletea update kutoka hapa Arusha SG Resort, ama vipi, kwenye ule msimu wa 15 wa BSS ama Bongo Superstar Search, si ndivyo bwana? Kulia kwangu niko na mwanangu Mr Christmas, lakini kushoto kwangu hapa nipo na mdada, unaweza ukamuita Zuchu wa Arusha, si ndivyo bwana? Sasa mimi huo ni utambulisho wangu, lakini wao wenyewe wana midomo. Ningependa tupendelee leo, tuanze na mwanadada. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Mimi naitwa Masi, wewe unakuita nani?
Mi naitwa Margaret.
Margaret, mimi bwana, kwenye macho yangu so mgeni wewe. Huu ni msimu kama so watatu wanne hivi, au nitakuwa nimekosea? Basi kwa faida ya watazamaji, huu ni msimu wako wangapi kushiriki kwenye BSS?
Msimu wa pili
Msimu wa pili. Wa kwanza ulienda vipi?
ulikuwa sio mzuri sana, nilipewa tu tuzo, lakini safari hii natarajia kuwa mshindi.
Safari hii Zuchu unatarajia kuwa mshindi kabisa, yani kuwakilisha Afrika, si ndio?
Ndio.
Umeandaa nyimbo gani leo kuhakikisha kwamba Madam Rita mwenyewe akiona atasema tulimwacha achaje Zuchu huyu?
Wimbo huo unaitwa Komando.
Komando. Basi naomba Zuchu ukae hapo hapo, narudi ili uje utuimbie Komando, sawa? Eyo Mnyamwezi Mr Christmas, kwa ambavyo mimi nimekuita. Wewe wadau kwa faida yao wanakuita nani?
Mimi ananiita Squad Widi.
Si ndivyo squad?
Wazi.
Widi hii au widi jina tu?
Widi hiyo hiyo.
Au sio bwana?
Wazi.
Mwanetu, bila shaka wewe hizi mambo wewe kwako ni mambo sio mageni kwako.
Wazi.
Twende tu kwenye lengo moja kwa moja, mshikaji wangu. Umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba umati wote ambao uko hapa unakwenda kukupa heshima yako na wanakuja kushuhudia ambavyo unaveshwa crown pale Dar es Salaam kwenye final?
Mimi niko vizuri yenyewe ni mbaya mbaya tu yenyewe, nikifika hapo hiyo stukizi mwenyewe atakubali. Atasema tu mwenyewe anigongee biti kwanza yenyewe nitoe kwanza ngoma moja.
Sasa mwanangu, mimi nataka nianze na wewe kabla sijaja kwa mwanadada. Hebu kwanza mshawishi Estukizi ili ikiwezekana akipata hii clip kabla ya wewe kwenda aweze kusema huyu mwanetu mshindi, alafu tunaenda naye nchi zote hizo huko.
Yo, narudi mtani pesa yangu kuizungusha, kibidi kuwekeza kamangi mwenye kiduka. Zamani nilipiga mpaka mapusha, siku hizi nawaungia mapuli ya kuzungusha. Ndo zetu mtani, kipaji na fani, ukimwi natishia kutoa kwenye ramani, kichicholo mpitia nataka umweke ndani, naweza pita hata mwezi mjini hatuonekani, hatuonekani, hatupo ndani, hatupo mtani, tupo mjini na tuonani, yani waasikisiwa, wabala ya bala, maasi yamejaa, mi nafasi nimeitwa, malezi ya baba nafanya usimpende mama. Kwa hiyo siku mama akiondoka hakuna garden. My mama aliniambia mafanikio iko juu. Go ki go ki.
Hatari sana mzee wangu. Sasa mimi nakuacha kwanza mwanetu uendelee kujiandaa. Mimi nataka niende kwa mwanadada hapa anichapie komando, si ndivyo? Uko tayari dada yetu?
Ndio.
Basi haya tuchapie, waoneshe kwamba bwana wote mliokuja kushiriki mmenisindikiza mimi, twenzetu.
Masamia ndio komando, komando wanawake ndio komando, komando wanatupeleka uchumi wa kwanza. Elimu ya msingi ni bure, ni bure, sekondari nayo ni bure, ni bure, walemavu wa mama mkopo sio na riba.
Noma sana. Bila shaka huu ni wimbo mahususi kabisa kwa sababu ya mama yetu Mama Samia, si ndivyo?
Ndio.
Hivi kwa mfano ukipata nafasi ya kukutana na Mama Samia sasa hivi hapa, ikitokea bado katokea kwenye BSS msimu wa 15, una kipi cha kumwambia yani mkikutana tu na Mama Samia?
Changamoto kwa vijana ni ajira pia, hawana ajira. Hicho ndio cha kwanza cha kumwambia.
Ndio. Cha pili.
Bima ya afya kwa Tanzania.
Aha. Haya, ambacho wewe sasa hivi unacho cha kuambia wenzako wote ambao wamekuja kushiriki hapa, unawaambia kwamba wewe wakuone wapi baada ya wewe kuingia ndani kwa Madam Rita?
Wanione Sinza, Dar es Salaam.
Wacha wewe. Mwanadada anasema kwamba wamuone Sinza Dar es Salaam, lakini Masinde Sindebadi nakwambia unione hapa hapa Get to Know. Cha kufanya wewe ni kwenda kusubscribe, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa umeniacha hoi sana. Kwenye kamera mwenyewe kabisa King Mohammed anahakikisha mchongo unaenda sawa. Mimi na sign out,